Nimekuja mimi mwezi wa 11 nikatoa tena mwezi mmoja, mwe mmemaliza, na baada ya wenyewe kuniambia hela mnazo.
Kwa sehemu kubwa tulikuwa tumebana na ule mradi wa Uviko.
Mimi unajua sisi tunachumaga dhambi nyingi sana viongozi, kwa sababu yani ningeweza kusema yani siku nilikuwa naona dalili zote za kwamba hapa kuna tatizo, na nilirudia maneno haya na wewe ulikuwepo,
Ndio.
Mheshimiwa diwani ulikuwepo. Nikasema hapa kuna kila dalili kwamba kuna mchezo mchafu, lakini nikasema haya basi ngoja niwape hiyo. Nikasema basi baada ya mwezi mmoja, kwa sababu mna fedha zote malizeni.
Kwa hiyo tulikuwa tumebana na huo mradi wa Uviko. Kwa kweli kwa sehemu kubwa tulikuwa
Fedha hizi zimekuja mwezi wa 4, fedha za Uviko zimekuja mwezi wa hivi.
mwezi wa 4, ndio.
Ilitakiwa kwanza sisi tungekuwa sio watu wa huruma, kwani ilitakiwa hata fedha za Uviko zikute miradi hii. Fedha za Uviko zilitakiwa kukuta hii miradi imeshaisha siku nyingi. Sasa wewe unavyoanza kudandia kwenye fedha ya Uviko, sasa yaani tukusaidieje?
Kwa sababu tumekamilisha mradi wa Uviko kule, tumehamisha nguvu huko na ndani ya muda mfupi sana tukamilisha. Kwa sababu sehemu kubwa ndio
Yaani wewe si mwalimu, ni sawa sawa yani tuna mtihani wa darasa la 4 na tuna mtihani wa darasa la 7. Mtihani wa darasa la 4 unafanyika mwezi gani?
fanyika mwezi wa 9.
Mtihani wa darasa la 7 unafanyika mwezi wa ngapi?
Kipindi ni kimoja, tunaanza darasa la 4 alafu tunakuja darasa la 7.
Sasa wewe yani unasingizia watoto wa darasa la 7 walifeli sana kwa sababu kulikuwa na mtihani wa darasa la 4. Sijui kama naeleweka. Si ndio unachoniambia kwamba yani matokeo ya darasa la 7 yanaweza kuwa mabaya, ukasingizia tulikuwa tunahangaika kufundisha watoto wa darasa la 4. Ndio maana wa darasa la 7 mwaka huu hawakufaulu. Yaani nataka kesho unipe taarifa, uje na benki statements na kila kitu juu ya mradi.
Sasa haina shida.
Yaani wewe nakuacha hapa sasa.
Sawa, haina shida.
Dili na hii kesi. Kwenye ukamilishaji wa hii miradi hatutakuwa na simile na yoyote yule. Kila mtu atimize wajibu wake. Tumeona kama pale Loliondo Sekondari kuna uzembe fulani pale unaendelea, hatutauvumilia hilo, lazima tuwe wazi kwa sababu sisi tutatimiza wajibu wetu kama viongozi, tutaelekezana, tutaeleweshana, lakini pale inapoonekana kuna usugu wa kupitiliza, hatua zitachukuliwa.
Jina yangu naitwa Rebecca Leshoko, ni diwani viti maalum, ni mkazi wa kata hii Oloipiri. Kwa maandalizi ya kuwapokea wanafunzi Januari hii, kidogo maandalizi yako vizuri, kwa sababu sasa hivi madarasa yameshakamilika mawili, lakini kuna madarasa mengine bado tunahitaji nguvu kutoka serikalini ili ziweze kukamilika. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutukumbuka na tumepata madarasa haya mawili mazuri sana, na ilikuwa shule hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wanafunzi wanaotoka hapa kuvuka kwenda shule ya msingi Oloipiri kwa sababu ya maji, mafuriko, wanyama wakali. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu.
Wanafunzi wanaotoka ng'ambo ya huku wanapata adha kubwa. Kama mmeona kuna korongo mmevuka hapo wakati mnakuja, ile korongo msimu wa masika huwa linajaa maji kabisa, pale hapapitiki. Kwa hiyo wanafunzi msimu wa masika wote huwa hawahudhurii shule kwa sababu wanashindwa kuvuka korongo. Ndipo wazo la kujenga hii shule shikizi lilipoanza. Lakini pia nafikiri mlivyofika, mmepita, mmekuta kuna mavi ya tembo sana huku. Huku tembo ni wengi. Kwa hiyo kuna wakati wanafunzi wakati anakuja shuleni anakutana na tembo anarudi nyumbani. Kwa hiyo kutokana na changamoto ya lile korongo na tembo ndiyo sababu ya kuanzishwa hichi kituo shikizi, na lengo letu ni kufanya kuwa shule kamili. Kwa hiyo pia tunaomba uongozi wa mkoa pia na Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtuwezeshe ili tuweze kutimiza lengo la kukamilisha hii shule.